Naomba kuchukua nafasi hii kuweza kumkaribisha Katibu Tawala Mkoa ili aweze kuongea na hadhara hii na pia ataweza kumkaribisha mgeni rasmi. Asante.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mawenzi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Nurdin Babu, mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mganga mfawidhi hospitali ya Mawenzi, mwenyekiti wa bodi ya hospitali, wataalam na madaktari wetu bingwa mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Nimepewa kazi ndogo tu ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kuzungumza na hadhira hii, lakini nizungumze machache tu. Ndugu zangu, kama kuna rasilimali muhimu katika maisha ya mwanadamu, basi rasilimali hiyo ni afya. Mwanadamu anapopungukiwa na rasilimali afya, utu wake, thamani yake, ubora wake unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kutokana na kulitambua hilo, ndio sababu sasa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan umeamua kwa dhati kabisa kufanya maboresho makubwa katika sekta hii ya afya kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wananchi muda wote wanakuwa na afya ili waweze kutekeleza majukumu yao mbalimbali ya kimaisha. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu, ni fursa muhimu sana ambayo wananchi tunaipata si kwa mara nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri tuitumie fursa hii ya kipekee kabisa kwa kujitokeza kwa wingi ili tuweze kupata huduma hii bora kutoka kwa madaktari ambao wamekuja, na siku zenyewe ni chache tu, ni siku 5. Tunaambiwa hapa kwamba kuna madaktari wa aina mbili. Kuna madaktari bingwa, lakini pia kuna madaktari bobezi. Ni nadra sana kuwapata madaktari hawa kutokana na majukumu walionayo, lakini sasa wamekuja kwenye eneo letu hili, lazima wananchi tujitokeze kwa wingi na tuitumie fursa hiyo ipasavyo ili kuimarisha afya zetu. Taarifa zilizopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba hospitali yetu ya Mawenzi imejiandaa, imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa ukamilifu na kumalizika katika mafanikio ambayo yametarajiwa.